Habari yako mtazamaji wa Clouds TV, unafahamu huu ni wakati wa saha kabisa ambao tunakutana kwenye Clouds ya Clouds TV kila siku saa 2 kamili usiku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapa ndio sehemu ambapo nakupa access ya habari zote za burudani ikiwa chini ya umbrella ya Vodacom Tanzania, mtandao unaoongoza Tanzania nzima. Tunasema kazi ni kwako. Kim Classic ndio duka ambalo linanifanya mimi na shine kwenye TV yako everyday. Duka hili linapatikana Kinondoni Studio Corner, kama unaelekea Mwananyamala. Ukifika pale sasa hivi tuna mzigo mkali mpya kwa bei nzuri kabisa kwa ajili yako. Leo kwenye Clouds E tunafahamu kwamba mwili wa ndugu yetu kipenzi chetu mwanamuziki wetu Albert Mangwea tayari umeshafika katika ardhi hii ya Jakaya. Lakini vile vile pia napiga story na moja kati ya wadau wa Tanzania film au filamu zetu za Tanzania ambazo zinafahamika kama Bongo Movie kuhusiana na kwa sababu gani hatuna tuzo za filamu Tanzania. Karibu sana kwenye Clouds E ya Clouds TV. Baada ya kusubiri kwa takriban wiki nzima tukiwa tunasubiri mwili wa ndugu yetu kipenzi chetu mwanamuziki wetu Albert Mangwea, hatimaye mwili wa Albert Mangwea umeweza kuwasili katika kiwanja cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere siku hii ya leo, ambako na moja kwa moja umepelekwa katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya siku ya Jumatano ambayo ni kesho. Tunafahamu saa 2 kamili asubuhi watu wote wa Tanzania wote kwa pamoja tutakusanyika pale katika viwanja vya Leaders kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu mwanamuziki wetu Albert Mangwea. Hivi ndio jinsi ilivyokuwepo katika siku hii ya leo katika mapokezi ya mwili huu, na Watanzania wengi walikuwepo pale katika viwanja vya Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kushow love kwa Albert Mangwea. Hivi ndio jinsi ilivyokuwa.
Jeneza. Kakangu ameachwa. Ameishia kuingia kwenye jeneza.
Baada ya kusubiri kwa takriban wiki nzima, Watanzania wengi wakiwa kwenye majonzi makubwa sana walikuwa wamekaa wakiwa wanamsubiri ndugu yao kipenzi chao mwanamuziki wao Albert Mangwea, lakini hatimaye siku ya leo ya Jumanne saa 8 kamili ndo ndege imetua hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, viwanja vya kimataifa cha Tanzania. Kama unavyoangalia nyuma yangu ni Watanzania wengi sana ambao wamejitokeza sehemu hizi kwa ajili ya kumpokea au kupokea mwili wa ndugu yetu Albert Mangwea. Lakini vile pia nikiangalia naona kuna wasanii wengi sana ambao wako hapa wamekuja kushow love kwa msanii mwenzao kipenzi chao ambaye pia alikuwa ni rafiki yao wa karibu sana. Nikiangalia naweza nikamwona Banana Zorro, namuona kuna mtu kama Raki mpiga picha yuko hapa. Kuna watu wengi sana ambao siwezi kumaliza kuwataja, lakini kati ya mamia ya watu ambao wamejitokeza hapa ni kwa nia moja tu, kuhakikisha kwamba watakuwa pamoja na ndugu yao mwanamuziki wao Albert Mangwea wakiwa wanamsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mwili umeshafika mpaka sasa hivi tunasubiri tu hapa uweze kutoka ili kuweza kuelekea katika hospitali ambako atahifadhiwa mpaka kesho siku ya Jumatano asubuhi saa 2 pale viwanja vya Leaders Club ambako ndo atakuwa anaangaliwa au anaagwa na ndugu jamaa na marafiki zake wote kabla ya kupelekwa Morogoro kwa ajili ya mazishi yake. Nitajaribu kupita pita ili niweze kupiga interview na watu wachache ambao nawaona wako hapa sasa hivi kuweza kufahamu feelings zao kuhusiana na msiba huu ambao unafahamu kama ni msiba ambao umetikisa Tanzania na taifa na katika tasnia ya sanaa kwa ujumla. Ngoja nijaribu kuongea na Banana Zorro, ni mmoja kati ya watu ambao naona karibu yangu hapa. Mambo vipi Banana?
Alhamdulillah bwana.
Poleni sana.
Kazi ya Mungu nawe pia baba.
Unajisikiaje? Unaamini bado kwa kile ambacho kimetokea mpaka wakati huu ambako uko hapa airport kwa ajili ya kupokea mwili wa Albert Mangwea?
Ilikuwa ngumu kuamini mwanzo, lakini kadri muda unavyozidi kwenda naona kweli jambo limetokea na mipango ya Mungu, kazi ya Mungu. Yeah.
Unamkumbuka kipi Mangwea?
Nakumbuka vitu vingi, miziki mizuri. Mara ya kwanza naenda tour ya Ulaya, tulikuwa pamoja, alikuwa my roommate. Yeah.
Kakake Albert Mangwea, Kenneth Mangwea, sasa hivi anakuwa yuko kwenye process za mwisho za kuweza kusign kile kibali kwa ajili ya kusign kile kibali ambacho kitaruhusu kamati ya mazishi ya Albert Mangwea na ndugu zake kuweza kuondoka na mwili wa ndugu yetu Albert Mangwea. Huyo ni kaka yake ambaye amesimama hapo pembeni mwenye shati jeusi, Kenneth Albert Mangwea. Huyo ni kaka yake Albert Mangwea ambaye anasaini kibali ambacho kitaruhusu kuondoka kwa mwili wa Albert Mangwea hapa airport baada ya yeye kuconfirm kwamba, kuthibitisha kwamba alikuwepo kwenye jeneza hilo ni mdogo wake Albert Mangwea. Huyo ni Kenneth Mangwea akiwa anasaini kibali hicho.
Ni kila Mtanzania ambaye amefika katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anajaribu kugusa lile jeneza la Albert Mangwea ili kila mmoja awe ameshiriki katika kumsindikiza ndugu yao, kipenzi chao, mwanamuziki wao Albert Mangwea ambaye tunafahamu kwamba leo ndo ametua hapa Dar es Salaam baada ya kifo chake wiki moja iliyopita kule South Africa. Kwa kweli watu ni wengi ambao wameweza kujitokeza sehemu hii, na Clouds E itakuwa tunahakikisha kwamba tunakupa updates kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na msiba huu wa Albert Mangwea. Kama unavyoona kwamba watu ni wengi sana, kila mtu anajaribu hata kugusa gari ambalo Albert Mangwea jeneza lake limeingizwa. Kila mtu anajaribu kufanya kitu. Watanzania ni wengi sana na wakina mama waliokuwepo hapa ni vilio ambavyo vimezunguka sasa hivi katika airport hii, kila mmoja akiwa na majonzi yake tofauti tofauti, lakini tunafahamu kwamba hawa wote walikuwa ni wapenzi wa dhati kabisa wa mwanamuziki Albert Mangwea ambaye ametuaga wiki moja iliyopita kule South Africa, na leo hii tunampokea nyumbani kwetu katika ardhi hii ya Jakaya Mrisho Kikwete, ikiwa katika airport ya kimataifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio ambako mwili wake sasa hivi tumeupokea moja kwa moja, utakuwa unaelekea Muhimbili. Tulikupenda ila Mungu ukakupenda zaidi, tangulia pumzika kwa amani Ngwea. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wewe ni mmoja kati ya washabiki nambari moja Ngwea.
Sana tunampenda sana na nilikuwa bado namshabikia na ni mtu wangu sana, afu mtu wa Omo yani. Kakulia East Zoo na mimi mtu wa East Zoo. Nimetoka Dodoma kuja kumpokea Mshai.
Kia Dodoma mpaka Dar.
Dodoma mpaka Dar.
Na kesho utamsindikiza mpaka Morogoro.
Nitaenda mpaka nitahakikisha watakwenda kumpumzisha na mimi ndio nitaachilia shughuli za msiba wa Ngwea ili nifuate shughuli zangu.
Ukweli hivyo ndio jinsi hali halisi ilivyo mpaka sasa hivi. Ninaweza kupa hizi ni updates tokea hapa ambako mimi nipo viwanja kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyoona ambulance ambayo ndio inatoka sasa hivi ndio imebeba mwili, ambayo hii itakuwa inasindikiza mwili wa Albert Mangwea ambaye tunafahamu leo ndo amefika hapa Tanzania baada ya kufariki wiki moja iliyopita kule South Africa. So tuungane pamoja na mimi katika Clouds ya Clouds TV. Unavyoona fans ni wengi sana, wengi sana. Angalia wengine wameshatangulia sasa hivi, lakini fans ni wengi sana. Kikubwa zaidi tunafahamu kwamba kesho siku ya Jumatano saa 2 kamili asubuhi pale katika viwanja vya Leaders ndio tutakuwa tunachukua nafasi ya kipekee kuweza kutoa heshima ya mwisho kwake ndugu yetu kipenzi chetu mwanamuziki wetu Albert Mangwea. Sasa hivi moja kwa moja atapelekwa katika hospitali ya Muhimbili ambako ataenda kupumzika mpaka kesho kwa ajili ya mwili wake usije ukaharibika au chochote kikatokea. Kesho ndio itakuwa nafasi kwa Watanzania wengine wote kuweza kumwaga Albert Mangwea. Zaidi ya hapa kwenye Clouds ya Clouds TV nitakuwa nakupa updates ya kitu chochote kile ambacho kitakuwa kinajiri kuhusiana na msiba wa Albert Mangwea. Huo ndio msafara unatoka. Kama ambavyo unaona sasa hivi hali halisi ndio ilivyokuwa tukiwa tunatoka hapa katika airport hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni kwamba mashabiki wote, wapenzi wote, fans, marafiki, ndugu wa Albert Mangwea wameamua ile gari izimwe ambayo imebeba mwili wa Albert Mangwea na wameamua kuisukuma wakiwa wanaimba wote kwa pamoja. Huyu ni mmoja kati ya fans ambao unawaona, yani hali ambayo hivyo hapo sasa hivi fans wanalia, watu waamini kile ambacho wanakiona, watu wameshikana mikono kwa pamoja, watu wameshikana mikono kwa pamoja kuhakikisha wanamsindikiza ndugu yao. Kwa kweli ni hali ya tofauti sana ambayo umeshawahi kuexperience kwenye msiba mwingine wowote ule. Hii inadhihirisha jinsi gani kazi ambayo ameifanya Albert Mangwea ilikuwa ni kubwa na jamii ilikuwa inaielewa. Watu wote wanaimba, fans wanaimba, mabouncer wapo, wako watu tokea scout, wakiwa wote kwa pamoja wanasindikiza mwili wa Albert Mangwea, mwana hip hop, msanii. Albert Mangwea alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1982 na tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2013 ndio siku ambayo alipoteza maisha akiwepo South Africa, na wiki moja baadaye ambayo ndio siku hii ya leo tumepokea mwili wa Albert Mangwea hapa katika viwanja vya kimataifa vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na sasa hivi ni fans wote, ndugu wote, jamaa waliokuwa wakiamini kuhusu msiba huu na ambao walikuwa hawaamini wameungana kwa pamoja wakishikana mikono. Sikiza nyimbo ambazo zinaimbwa.